Shida aliyokuwa nayo. Anasema mara ya kwanza alipona, lakini naona akawa ni mvivu wa kuhudhuria labda mafundisho. Lakini anasema kwa sababu amekuja Jumatano, Jumamosi na siku zote, sasa akaona anaanza kufunguliwa taratibu na sasa amefunguliwa kabisa.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda mzuri. Amen.
Pekee kabisa nimshukuru Mungu kwa sababu ya uhai, nimeona kwa sababu ya uhai na nimeona siku njema tena siku ya leo.
Amen.
Na kama Jumapili mbili zilizopita nilitoa ushuhuda kuhusu ile kuwashwa. Jumapili iliyofuata nilianza tena kuwashwa upande huu na ule moto ukawa unawaka tena sana juu.
Unawaka tena, unarudi tena kwa upya.
Ndio. Yaani Jumanne nilikuja kwa baba, aliniombea, alinifungua. Nashukuru Mungu ule moto uliisha kabisa mpaka siku hii ya leo. Jumatatu tena hii ya juzi nikawa tena kuna kitu, nikawa natoka nje. Kuna kitu kilitokea kilinipiga mahali hapo usoni kidogo, nikakuta kama unavimba ama likaingia maji. Sikukimbia tena. Ile nikawa naona tena giza. Jumanne juzi nikaja tena kwa baba. Baba alinifungua, aliniombea, na nilikuja kwa sababu nyingine pia aliniona tena kwamba kuna ugonjwa ambao unanisumbua. Kwa sijasema kitu chochote, lakini baba alinionekania, aliniombea, alinifungua mpaka leo sijaona tena, haijajirudia tena.
Amen. Amen. Jamani, pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Unapokuja Jumanne unajua kuna vitu vizito vinaonekana ambao wewe sasa huwezi kusema. Lakini ukija Jumanne hapa nakueleza kila kitu. Amen. Maana ukikuja kwa nabii kila kitu unafanya ni sema kinaonekana. Ehe. Kwa hiyo haijakurudia tena.
Hapana baba.
Kabisa.
Kabisa.
Na hajaniambia maana alikuwa anaogopa kuniambia nitaanzia wapi. Na yeye nikamfungua nikamwambia kuna moja, kuna mbili, nikasema ni kumbe unacho. Amen. Hapo ni zaidi ya kwa daktari. Sema Yesu ni Bwana. Funga namna hii, sema Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hiyo haijakurudia tena.
Hapana baba.
Amen. Unasikia amani sasa?
Kabisa baba.
Kabisa.
Ndio.
Jamani, Yesu ni Bwana. Amen.
Na pia namshukuru Mungu kwa kunipa neema na kunipa kibali cha kujikubali jinsi nilivyo. Kwa sababu nilikuwa nimeshajikataaga kabisa. Yaani kwa naona mimi sina thamani tena huku duniani. Namshukuru Mungu kwa hilo kabisa baba. Mungu akubariki kwa kuniombea.
Amen. Umejikubali sasa kuwa ni wa thamani.
Amina baba.
Amen. Yeye alikuja alikuwa amenikataa akasema mimi sasa mimi si kitu, si chochote, si lolote jamani. Nikamwambia wewe ni wa thamani. Maana unaishi. Haleluya.
Amen.
Amen. Umejikubali sasa.
Amina baba.
Umejiona ni wa thamani.
Amina baba.
Amen. I say Yesu ni Bwana.